Karibu tena mtazamaji. Wizara ya Usalama wa Taifa inataka iongezwe shilingi bilioni 5.8 katika mgao wa bajeti ya mwaka 2022/2023 ili kuimarisha bima ya maafisa wa polisi. Akiongea alipofika mbele ya kamati ya bunge la taifa, katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho aliwataka wabunge kuianisha bima ya maafisa wa polisi na ile ya watumishi wengine wa umma.
Katibu Karanja Kibicho alifika mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu utawala kutetea bajeti ya wizara hiyo ya mwaka 2022/2023. Alisema wizara hiyo inahitaji shilingi bilioni 142 wala sio shilingi bilioni 103 ilizogawiwa na wizara ya fedha. Kulingana na katibu huyo, naksi hiyo ya bajeti itaathiri mpango wa kuwasajili maafisa wapya wa polisi na kuzinduliwa kwa bima ya maafisa wa polisi.
103,000 civil servants are covered at 6 point something billion group life. The 135 police officers and prison are covered at 2 billion. When a civil servant loses life, the line of duty, they are given salary of 5 years. 5 years. When a police officer dies in the line of duty, and they are more prone to dying in the line of duty than the us who come to office, they are given 1 year.
Wizara hiyo inahitaji angalau shilingi bilioni 5.8 kuiainisha bima ya maafisa wa polisi na ile ya watumishi wengine wa umma.
If we are to get exactly cut and paste what the other civil servants are getting, then the deficit is 5 point something billion, so that our total cover is 8.1 billion.
Hali kadhalika, wizara hiyo inataka kuongezewa shilingi bilioni 2 kununua vifaa vya maabara ya uchunguzi wa kisayansi. Katibu wa utumishi wa umma Mary Kimonye pia alifika mbele ya kamati hiyo kutetea matumizi ya pesa za idara hiyo. Kimonye alitoa wito kwa wabunge kutenga fedha za kufadhili vituo vya huduma, akisema wanakabiliwa na tisho la kufurushwa kutoka afisi walizokodisha kutoka kwa shirika la Posta kutokana na malimbikizi ya kodi ya nyumba ya shilingi bilioni 1.7.
Huduma is almost a security installation. So in some areas we have Posta and we are finding them licensing kiosks around us because you know where what Posta is going through. I think this is a major discussion, Chair. We probably might not exhaust it here. So we have government data there. We don't want it compromised. Maybe government should acquire the post office premises.
Gichuki Wachira, Darubini.